Kata ya Kipampa ni miongoni mwa kata 4 zisizo na shule ya sekondari kati ya kata 19 katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Hali hii imekuwa changamoto kwa wanafunzi wanaofaulu kulazimika kupangiwa shule za kata jirani, ambako si tu kwamba kuna msongamano, lakini umbali umekuwa ni kikwazo.
Wakati tumeanza harakati za uragibishi kwenye mikutano ile ya hadhara, baada ya kuchagua ile kamati ambayo itafuatilia vipaumbele ambavyo vimezungumzwa na wananchi, kwa umoja wapo wa kipaumbele ikawa ni ujenzi wa sekondari ya kata, kwamba ni lazima tuwe na sekondari baada ya kuonekana kwamba tumeshachangia sekondari nyingine imeenda kata nyingine baada ya kufanyika mgawanyiko.
Baada ya makubaliano, ujenzi wa shule ya sekondari ukaanza Aprili 2018. Wananchi 4300 wa kata hii ya Kipampa walikubaliana kuchangia shilingi 3000 kila mmoja, huku wengine wakichangia nguvu kazi. Hata hivyo, mambo hayakwenda kama wananchi walivyotarajia baada ya tathmini ya pili kuonesha kuwa eneo hili halitoshi kwa ujenzi wa shule ya sekondari.
Kama unavyoona jengo la sekondari lenyewe ndio ilo hapo. Tulianza na nguvu za wananchi, ila kwa sasa jengo hili kama unavyoona limesimama kutokana na eneo dogo la kujenga jengo hili. Ni jinsi gani waliruhusu kujenga hapa na mpaka sasa jengo hili linatakiwa lihamie sehemu nyingine. Hapo sijajua kwa mimi kama mrakibishi.
Mimi kama mwakilishi wao walionituma, namuomba Mungu sana ili kuimaliza simanzi ya wananchi wa kata ya Kipampa ni kupata eneo lingine la sekondari na kujenga sekondari nyingine, kwa sababu wananchi hawa walijitolea kwa nguvu kubwa sana kuchangia fedha ili wapate sekondari.
Jambo jema ni kwamba wananchi hawakukata tamaa.
Kwa kupitia kamati mbalimbali za wananchi na waragibishi wa kata husika, manake kinachotakiwa kuendelea kwa sasa ni namna gani kujaribu kuishirikisha jamii, hasa viongozi wa serikali, kuitisha mikutano mbalimbali ili kuweza kujadiliana kwamba katika eneo ambalo tutakalolipata la ujenzi mwingine wa sekondari, basi vile vigezo na masharti vifuatwe.
Kwa juhudi za diwani na viongozi wenzake, tayari eneo kubwa la ekari 10 limeainishwa. Lakini haya ni mashamba ya watu ambao licha ya kuwa tayari kuyaachia kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, wanahitaji fidia.
Sisi tuna maeneo hapa tukiwa watu kama zaidi ya 10 hivi, ambayo maeneo hayo yanaweza kuenea eneo la shule na ziada. Niko tayari kupisha maeneo endapo kwamba watakidhi malipo, watulipe ili sisi tuachie sehemu hizo, tujue tunaanzia wapi katika maisha.
Lakini kitu ambacho kinaleta shida, manispaa yetu wamechukua shule ya sekondari ya Kitongoni miaka 20 iliyopita, mpaka leo hata senti 5 watu hawajalipwa fidia zao. Sasa watu wanapata woga kuona kwamba inawezekana hapa Kipampa mkachukua hili eneo pia ikawa yale yale.
Kazi zaidi ilihitajika hapa ili kuhakikisha eneo hili linapatikana na wananchi wanapewa fidia kama yalivyokuwa makubaliano kati ya uongozi wa kata na halmashauri.
Nilifanya mazungumzo na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma wanaoishi Dar es Salaam kwamba waje watuchangie fidia, na walikubali. Nikaenda halmashauri nikaomba wapimaji waje wapime, wapimaji wakapima, lakini ili kuja kuainisha maeneo, halmashauri ikaomba barua ya hao wafadhili ili wajiridhishe kweli wapo watu wa kulipa fidia au wafadhili wameshaniletea barua na tumeshaingiza halmashauri, tunasubiri wananchi waje watuainishie maeneo yao na kukubaliana nao fidia.
Swali hapa ni je, halmashauri itakuwa na uwezo wa kibajeti kiasi gani kwa ajili ya ujenzi wa sekondari?
Bajeti zetu za halmashauri nazo zinasuasua sana, lakini nikiwa naibu meya ni mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi, katika vikao hivyo wataalamu wananithibitishia kabisa tukishalipa fidia tu fedha watanitengea.
Si kwamba wananchi wamekata tamaa, bado wana zile jitihada. Serikali ilitoa maelekezo kwamba zile kata zote ambazo hazina sekondari wao na sekondari za kwao. Sasa kwa tumepeleka na sisi kata 4 ikiwemo kata ya Kipampa. Na juzi tulikuwa tumepokea ukomo wa bajeti kwamba pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari. Kwa hiyo tumeitengea.
Panapokuwa na uimara katika ushirikiano kati ya viongozi na wananchi, maendeleo katika sekta yoyote huimarika pia. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.